Mbona chumbani kwangu tena?
Ah, mume wangu.
Nini?
Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain
Dogo vipi?
Safi bro, nimeambiwa unaniita.
Naona kimya tangia asubuhi uko ndani tumejifungia mdogo wangu. Shida ni nini?
Sikuwa na issue ya kufanya huko nje, so ndo maana nikaamua ni chill tu ndani.
Hapana bwana mdogo wangu. Mimi napenda, yaani mimi nakupenda sana mdogo wangu. Mimi nahitaji uwe na furaha bwana.
Bro, nimeambiwa unaniita. Sasa ni bora ungeniambia ulichoniitia kuliko kuniambia maswala sijui ya kunipenda sijui nini. Ulikuwa unasemaje?
Mdogo wangu, unajua muda mrefu sijakutoa out. Naomba leo toka mwenyewe hata out basi. Mimi nitakuwa na shemeji yako.
Alafu mume wangu, shemeji, yani ni vile tu alikuwa na wasiwasi na wewe. Ndio maana alikuwa ananisumbua hapo toka asubuhi, shemeji yako sijamuona. Labda tu kwa sababu hajakuona.
Ngoja nimfurahishe dogo. Sawa?
Sawa mume wangu.
Shika mdogo wangu. Toka out mdogo wangu.
Bro bana. Bro, hapo umetisha sana. Hivi ndio vitu mimi napendaga. Umetisha sana bro.
Mbona tabasamu kama hivyo mdogo wangu?
Sasa shemeji, umeondoka peke yako?
Basi ngoja nikajiandae. Ulitaka niende na wewe? Unaona wivu eh?
Hapana.
Kidogo tu hichi sio kingi.
of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Mapenzi furaha chache.
We bibi, una akili timamu? Sheria mpangaji unaijua wewe?
Naijua na ndio maana nikakuletea. Sawa?
Sheria mpangaji unampa muda kwanza, ndani ya miezi 3 ajipange, ndo ampe notice. Nashangaa unanipa notice yako mia nini?
Kwani kodi yako inaisha lini? Ndio maana nikakuletea hii karatasi. Kodi yako itakapoisha unanipa chumba changu. Nimalizana. Kuna tatizo?
Haijalishi, nilitaka nikupe pesa. Nashangaa wewe bibi, hi we vipi? Siami na mume wangu tutakaa humu mpaka tutakufa hapa hapa. Afe yeye nimzike, nife mimi anizike hapa hapa, na turubai utafunga. Siami na hiyo notisi yako kawape hawa waliokupa, sijui serikali za mitaa, sijui mtendaji. Hebu ondoka kwanza, au una njaa nikuletee chakula?
Sifungi turubai na wala sifanyi kitu chochote. Ninachokitaka ni chumba changu. Janisaidia tofali. Unang'ang'ania kwani vipi? Sasa utaki, usitaki. Hapa kwangu huwezi ukakaa na turubai siwezi nikaliweka. Kwa heri.
Huyu bibi huyu vipi?
Hama.
Sasa wewe bibi unanitafuta cha shombo, sasa kitakunukia, kitanuka kama panya. Ng'ee! Kuntia nuksi tu saizi mimi. Yaani kila wiki mimi lazima niongee, na kila siku mume wangu anisumbue na yeye nisumbue, kikaragosi mkubwa eh.
Unachukua nini?
Ah, amazing. Pendeza sana. Baby, hii style inaitwaje?
Kagugo.
Ah. Simama nione vitu vyangu.
Nakupenda, nakupenda, umenijali wakati wa shida. Nakupenda, nakupenda, umenijali wakati sina raha.
Amazing sana. Hivi ndio vitu ninavyopendaga.
Haya bwana, wacha.
Wow. Baby. Ah, hivi unamkumbuka yule rafiki yako tulikutana naye juzi kati pale?
Yeah, nakumbuka.
Mhm. Hivi anaitwa nani vile?
Leila.
Yeah, Leila. Of course. Ah, anakaa wapi?
Kwani wewe vipi? Anakaa pio vipi?
Aha. Kwani kujua mtu anapokaa ni tatizo? Hamna, unajua mi yule pale nimemkubali, yaani ni rafiki fulani hivi charming sana, yupo cool kwa kila mmoja, yupo happy. Kwa hiyo nimependa ile kampani yake, ndio maana nimeuliza. Anyway, fanya kitu kimoja, nipe namba zake basi.
Mbona sikuelewi? Anakaa wapi? Namba yake ya simu? Alafu hapo naona unaponiona namsubiria yeye, maana appointment naye. Kuna sehemu tunatoka.
Oh. Hapo ndo patamu. Unajua kwa nini? Kama mnatoka sawa, kwenye hiyo appointment yake au appointment yenu, na mimi tunaenda wote.
Ya appointment tuna watu hao wawili tu, kwa sababu rafiki yangu nimemmiss sana, sijakutana naye muda mrefu. Kuna watu wawili tu.
Baby, sikia, yule pale ana mpenzi wake, right? Kama ana mpenzi wake, huko mnapoenda atakuwa na mpenzi wake, wewe utakuwa na nani? Au unataka kunichiti? Ah, basi tunaongozana. Chukua simu yako na jinsi ulivyopendeza.
Sawa.
Sikuache hivi hivi, nitakuchapa na kazawadi.
Wacha. Haya, let's go.
Nakupenda, nakupenda, umenijali wakati wa shida. Nakupenda, nakupenda, umenijali wakati sina raha.
Shoga yangu, huu ni mchongo wa pesa ambao nimeupata. Kwa hiyo nimeona yani nikushirikishe yani tujue tunafanyaje.
Mimi sijakataa. Sasa tunafanya fanyaje? Ndio nataka unipe hizo njia. Nieleze vizuri ili na mimi kama nikutoa mpunga niweze kutoa mpunga. Njia hizo.
Kutoa mpunga nini? Yaani huo ni mchongo wenyewe, yani pesa ipo. Lakini ni mipango jinsi gani tunaipangilia ili hiyo pesa isimame hivi. Yaani iwe kwenye line.
Ah. Sasa hapa hizo njia sasa. Unajua shogangu, tusije tukachukua hela ya watu afu mwisho wa siku hela ya watu inaingia bila kutoka.
Oh, shemeji.
Be.
Naona leo umeamua kututembelea.
Bwana, siku nyingi.
Okay. Shwari lakini.
Shwari za hapa.
Ah, shwari. Aha, bibi vipi?
Safi.
Naona mmetulia. Shemeji naona kaja kutembelea hapo. Ilikuwa vile ilikuwa hivi nini? Ndio.
Kaka huyo.
Niambie dada.
Naona umenikumbuka kakaangu. Karibu.
Asante.
Karibu shemeji.
Asante.
Mambo vipi?
Nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante.
Shemeji, si yule mwanamke ndio nilikuwa na umeingia naye gesti?
Gesti?
Niache.
Silvia, hebu nisikilize basi.
Niache.
Silvia, hebu ngoja basi. Hapa ni nyumbani, masuala ya kule ya kule, vipi?
Siwezi kukaa chini kusikiza ujinga wako, si umenielewa?
Hivi unajua wewe pale umetafsiri tofauti.
Hivyo upoje wewe? Nyumbani hadi kwa rafiki yangu vikweli?
Silvia, tatizo lako unanitafsiri vibaya tu. Yaani nifanye kitu kidogo unanitafsiri vibaya.
Kwa sababu najua tabia zako.
Kwa hiyo kusimama na mtu ni vibaya. Pale mimi alikuwa ananipa namba ya simu tu.
Hivi upoje wewe? Mbona malaya sana wewe?
Nimfanye kitu kimoja. Masuala ya kule tuyamalizie kule. Hapa nyumbani tuendelee na mambo mengine.
Hivi upendwaje wewe?
Silvia, hapana.
Mbona sikia malumbano tu? Shemeji, dogo, kuna shida gani?
Hamna kitu bro.
Hamna kitu na makelele yote? Shemeji, dogo, kuna shida gani hebu niambie?
Bro, nishakwambia hamna kitu, mapepe yake tu huyo.
Yaani mapepe yake ndio makelele yote hapa nyumbani. Yaani mmekuja muda wote makelele tu.
Sasa hapo bro, wewe usichoelewa kipi? Maana mimi nishakwambia hamna kitu, mapepe yake tu huyo, alikuwa ananidai kihela hela chake, ndio maana unaona mikelele yote hiyo. Hamna chochote wala nini.
Haiwezekani kusema na kudai hela ndio makelele yote hayo.
Bro, sasa unataka nikujibuje? Anadai hela yake.
Dogo.
Na maana unafanya ujui.
Shemeji, mbona unanichanganya? Eh? Gesi hiyo wapi kwa mimi gesi naenda na huyo binti sijui nani.
Nimekuona kwa macho yangu haya mawili. Tena umeshuka ndani ya kibajaji unaingia naye guest.
Kaka,
Naam, niambie dada.
unachokiongea una uhakika nacho au unaongea tu?
Na uhakika nayo dada. Wala sio muongo. Na maana mimi uniamini dada?
Shemeji, umeamua kuja kuniharibia mimi familia yangu au kitu gani?
Wewe mwanamke, wewe si ndio nimekuona unaingia naye guest huyu?
Hapana kaka, itakuwa ulikuwa unanifananisha, sikuwa mimi.
Unakataa nini?
Mbona sielewi?
Rafiki yangu, naomba niondoke. Hata kama ungekuwa wewe unaenda sehemu unakutana na kisanga kama hiki, naomba niondoke.
Usiondoke.
No.
Sasa unaondokaje?
No, no.
Sikiliza kwanza.
Wakati mwingine tutaonana. Nakupenda.
Mume wangu, kuna nini? Kuna nini kinachoendelea?
Shemeji, kwa hiyo umeamua kuja kuniharibia mimi hapa eh? Familia yangu, si ndio? Hapana.
Hapana nini mume wangu, kuna nini na yule dada? Eh?
Hamna shemeji. Wewe utakuwa umenifananisha bwana.
Eti nimekufananisha.
Mume wangu sema, niambie, unazidi kunichanganya, niambie.
Mke wangu.
Kuna nini na yule dada? Una nini?
Tulia. Please.
Eh?
Tulia. Shemeji, wewe utakuwa umenifananisha. Sio
Kufananisha mume wangu, kwani huyu kakangu chizi mpaka unasema amekufananisha? Chizi huyo.
shemeji, unaona sasa?
Baba, unamwacha mama, unakwenda kudanga, umri umekwenda.
Dogo. Mbona chumbani kwangu tena?
Mume wangu.
Nini?
Ndio shengi. Karibu mume wangu. Mbona umechelewa sana?
Dogo, kuna shida gani chumbani kwangu?
Mume wangu alikuwa anasaidia kutengeneza feni.
Chumbani.
Yaani bro, feni ilikuwa imekaa vibaya kiasi ya kwamba tungeendelea kuiacha pale, ilikuwa kidogo tu idondoke, na ikidondoka ile pale inaweza ikaleta hata shoti mbaya humu ndani, ndio maana nikaona nikarekebisha.
Sasa unamuita huyu, huyu ndio fundi. Namba za fundi hauna za umeme. Si nilikwambia kwamba swala lolote la umeme likitokea la shoti humu ndani, namba za fundi si unazo?
Lakini mume wangu, unajua nimelalamika mara ngapi kuhusu hiyo feni. Nimekuomba mara ngapi unitengenezee, lakini naona kimya tu. Mimi wakati nipo ndani chumbani nalalamika, shemeji akaniambia hivi naweza kutengeneza feni.
Dogo.
Kwa hiyo akaingia akatengeneza. Sasa hivi iko tu fresh mume wangu.
Dogo, mimi masuala ya umeme humu ndani sihitaji kabisa uguse. Naomba siku nyingine usichezee vitu vya umeme humu ndani. Huyu shemeji yako anazo namba za fundi umeme. Naomba swala lolote likitokea wewe ampigie simu fundi.
Yaani bro, pale nimeifunga vizuri tu kiasi ya kwamba hata kwenye socket pale nimekaza vizuri na iko sawa. Kwa hiyo haina hata haja ya kumuita huyo fundi, ipo sawa.
Anachokiongea iko sahihi mume wangu. Sasa hivi yani iko fresh kabisa, haina tatizo lolote. Wewe mwenyewe ukiingia utaiona. Sasa hivi haisumbui kitu chochote.
Maumivu, pain of love. Maumivu, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Mapenzi furaha chache, maumivu mengi, furaha ndogo. Pain, pain of love. Pain, pain of love. Uwe una pesa takuliza, uwe na pesa takuumiza.
Silvia, mbona uko hapa nje peke yako unalia? Shida ni nini?
Shemeji, mimi kuna masuala ambayo sana yanaumiza kichwa.
Mahusiano gani?
Ni mahusiano ya
Eh?
Ana shida gani?
Yaani nimemkuta kakaa hapa nje analia.
Atakuwa na matatizo yake, achana naye.
Ooh, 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 ooh. Nilikupenda bila mwisho, nilikupa moyo wangu wote, lakini uliniacha gizani, ukaondoka kimya bila kusema, bila kusema, bila kusema. Ulikuwa mwanga wa maisha, sasa umekuwa kivuli tu.
Nali.